Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Hebu kila mmoja amshike mkono jirani yake aliyeko naye hapo, mshike tu mkono alafu mwangalie, mwambie furahia sana, karibu kwenye kambi. Makambi ni sherehe. Kwa hiyo mtu asije akakaa akiwa na huzuni. Wanasaikolojia wanasema wewe endelea tu kutabasamu hata kama hujisikii kutabasamu, maana ubongo wako haujui kutofautisha kati ya halisi na ya kufikirika. Nipungie mkono kama umenielewa. Kama bado sema rudia. Aha. Yaani ubongo wetu jinsi ulivyoumbwa haujui kutofautisha kati ya reality na imagination. Haujui. Ndio sababu ukifikiria chakula unachokipenda mate yanatoka. Kama vile chakula kipo wakati hakipo. Kwa hiyo ukiwa na huzuni unazalisha homoni mbaya. Ukiwa na furaha unazalisha homoni nzuri. Kwa nini usitabasamu ili uzalishe homoni nzuri? Haleluya. Kwa hiyo endelea kufanya mazoezi ya kutabasamu. Rohoni una hasira lakini usoni tabasamu. Haleluya. Kule nyumbani wamewasalimia sana. Ndugu zenu wa Tanzania wanawasalimia. Huu mpaka tumewekewa na wakoloni. Kwa asili haukuwa wa kwetu. Kama ulikuwa hujui, ujue leo. Mkuria wa hapa ndio yule yule, Masai ndio yule yule, Mjaluo ndio huyo huyo tu. Kwa hiyo sisi ndio wale wale. Kwa hiyo ndugu zenu wamewasalimia. Asante sana. Na sitapenda kuongea mengi sasa hivi. Nataka tuingie kwenye neno, alafu mengine tutayaongea muda ukipatikana. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, tutakuwa tunaangalia mafungu hayo, ndio itakuwa mafungu yetu makubwa ya kutazama. Kukua katika Kristo ni kati ya misingi ya imani ya kanisa letu. Katika makanisa ambayo yamepewa baraka kubwa, baraka ya kupata vitu material, masomo, vitabu, elimu, ni Wasabato. Haleluya. Lakini bahati mbaya hawajui kuyatumia. Kwa hiyo wakati fulani, wakati ninaelezea tofauti ya kanisa la Kristo, masalio na utume wake, baadhi ya Wasabato, kila dini na watu wa itikadi kali. Tuko sawa sawa, eh? Ukienda kwa Waislamu wapo hawapo? Ukienda kwa Wahindu wapo. Ni dini moja tu haina watu wa itikadi kali, wanaitwa Wabudha. Wao ndo hawana. Lakini zingine zote zinao. Ukienda kwa madhehebu yote ya Kikristo, ya Kiislamu, wako itikadi kali. Ukija kwa Sabato pia wako itikadi kali. Wapo kila mahali. Ambao walienda kule kwetu, walienda maporini wakimsubiri kusoma. Maana Yesu anakuja haraka sana. Lakini nguo walizovaa zimetengenezwa kwenye viwanda vya watu ambao hata hawajui kusali. Nilimsikia mchungaji akifundisha uongozi wakati fulani hapa. Wakati ule anaanza akasema, neema haina maana kwamba sasa tutende dhambi, si ndio hivyo eh? Usije ukachanganya mafaili hapa. Neema ni nafasi ya pili, lakini haina maana uendelee katika dhambi. Lakini pia haina maana ya kwamba wewe ushike sheria kama njia ya wokovu. Tunashika sheria kama matokeo ya wokovu. Ni mbili tofauti. Sasa nimesema hivyo kwa sababu gani? Kuna wao hawataki kufikiri, na kufikiri ni kugumu sana. Ndio sababu watu wengi wanapenda kuhitimisha. Unaposema kanisa la Kristo, masalio na utume wake ni vitu viwili tofauti, lakini wenzetu wanaweka kwenye kapu hili, na ukiweka kwenye kapu moja utakosea.
Naenda zaidi ya hapo. Wamishonari walipokuja wakatuletea dini, wakachanganya na tamaduni zao. Tamaduni za kizungu ndio Ukristo, tukameza zote. Kwa hiyo sasa hivi tunaumwa matumbo. Ili tutofautishe kati ya Ukristo na tamaduni za wazungu. Niwaulizeni swali wote mlio, jibu bila unafiki wowote. Akija mtu hapa akahubiri, amevaa shati na hajavaa tai, mnamuonaje? Imeingia nini hiyo eh? Imeandikwa wapi kwenye Biblia kwamba tuvae hivyo? Ni tamaduni za wenzetu. Aliyetufundisha kuhubiri ni mzungu. Kwa hiyo akatuambia ili upendeze uvae tai, uvae na koti, uvae na suti. Kwa hiyo ni kupendeza kwa mujibu wa mzungu. Masai hawezi kuvaa hivyo. Habari ya asubuhi na ya mchana. Aha, mimi nimevaa kikomunisti na kijamaa. Ukiona mtu amevaa hivi, mara nyingi ana itikadi za jamaa, kwamba vitu vyote ni vya, lakini chakula tutashare. Ujamaa ndio unaosababisha mimi nikimuona Mkenya nisimuite Mkenya, nasema ni ndugu yangu kutoka Kenya. Ujamaa. Ubepari unasababisha nikimuona Mkenya nimuone kama amekuja kuchukua mali za kwangu. Huo ni ubaya. Haleluya. Kwa hiyo kuna tamaduni za waliotuletea dini, lakini kuna Ukristo. Usiviingize kwenye kapu, lazima uvitofautishe. Sasa Yesu Kristo kuwa Bwana na maisha yao. Ila Kristo ndio maana yake. Mwokozi wake, hilo ni kanisa la Kristo. Na Yesu anasema na kondoo ambao zizi hili nao imenipasa kuwaita. Kama sio kwake, anahitaji kondoo wake. Ina maana anasema ni kondoo kwangu, lakini wamepotea zizi, nitaenda kuwatafuta. Unapoangalia katika msingi unaofuata nasema masalio na utume wake. Hapo usije ukachanganya ukasema sasa ina maana na hao wengine ni masalio, wengine wote ni Wakristo, ni kanisa la Kristo, tukiwemo sisi, wakiwemo Mennonite, wakiwemo Assemblies of God, wakiwemo TAG, wakiwemo Lutheran, Kristo. Lakini zama za mwisho Mungu ametenga watu anawaita masalio. Haleluya. Hawa wana kazi maalum. Kazi yao ni Kristo. Haleluya. Mara ya ngapi? Hawa wanatangaza ya kwamba Babel imeanguka na ukweli wa Mungu utasimama. Hao ndio masalio. Sisi wanatuita dhehebu. Inabidi tukubali kwa sababu ndivyo wanavyo tudefine. Lakini sisi sio dhehebu. Sisi ni movement. Na kila wakati Mungu amekuwa na hii movement. Na ndio sababu ukijiunga na hili kanisa la Waadventista wa Sabato, usije hapa kurelax, maana watu hawako hapa kurelax. Kila aliyeko hapa kuna kazi anafanya, kwa sababu ni movement. Hapa tuna na wachezaji. Kwa hiyo ukisema tu najiunga na hili kanisa, jua umejiunga na kitu ambacho you have to move. Hallelujah. Hukai pale pale, lazima umove. Watangazie wengine habari njema. Lazima maisha yako yatangaze habari njema. Kila ninachokifanya mimi kinatangaza jinsi nilivyo. Nikifanya kosa hapa sasa hivi hapa, watu wakiandika kwenye magazeti, hawataandika, wakiandika David Mbaga amempiga risasi mtu huko Kenya, hilo gazeti hawatauza. Si unajua eh? Hawatauza. Lakini wakisema mchungaji wa kanisa la Wasabato apiga risasi mtu huko Kenya, hiyo wanauza. Ndipo utajua maisha yako wewe yanatangaza.
Wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara, usije ukadhani wanakuona kama mfanyabiashara, wanakuangalia kama mtu fulani tofauti na wao. Angalia unachokiongea, angalia unavyotembea, sio ili uende mbinguni, kwa sababu tayari wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kukua katika Kristo. Nimeanza tu introduction, tutaendelea vizuri huko baadaye. Lakini kingine ambacho kinaniuma moyo sana, hasa kwenu ninyi, hatujaanza kufurahia wokovu. Yaani hatuna raha ya kuwa na Yesu Kristo. Pastor, hatujakuelewa. Maana yangu ni kwamba kama wasiomjua Yesu wanakufa na stress na wanaomjua Yesu wanakufa na stress, tofauti iko wapi basi? Tunaanza kuelewana sasa, eh? Kuwa na kitu na kufurahia kitu ni vitu viwili. Wewe usidanganywe na ndoa zenye display, wanaonyesha vitu nje, sweetheart, darling. Ndoa halisi iko chumbani. Pale ndo tunajua maisha yako japo. Huku nje mtafutana jasho na mavumbi, lakini wakiingia ndani kuna ngumi. Ninapoona watu ambao wanasema wanamjua Yesu Kristo lakini hawajaanza kufurahia wokovu, nasikitika, maana hujaenjoy. Na katika haya makambi tuwe wa kweli, tuache unafiki, tuweke pembeni, ili Roho Mtakatifu akufundishe. Lazima ukubali, mwambie Yesu, ni kweli mimi ni mmoja wapo, nimeingia kwenye kanisa, nimebatizwa, lakini sina raha ya wokovu, nifundishe. Mtoto wa Mungu yuko hapa, amebatizwa, anatoa zaka na sadaka, lakini anafukuzwa na wachawi. Mambo gani haya? Mchawi anakufukuza, inatakiwa wewe ndio umfukuze. Unafanya biashara mahali, wameanza kukuloga, wanasema nahama, naenda kufanya biashara sehemu nyingine. Kisa ni nini? Wale kuna kitu anaweka, wateja hawaji kwangu. Wewe unajua unayemtumikia kweli? Unajua una nguvu iko mdomoni mwako, unaweza ukatamka vyakula vikageuka mpaka waje wakuombe msamaha. Nilisema hii mahali mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kwa unatufundisha na sisi uchawi. Nikamwambia shetani alikopi na kupesti. Mimi niambieni kitu cha shetani ambacho aliunda yeye, vyote aliiga kwa Mungu. Kabla hajaanza kudai kafara, tulianza na kafara pale Edeni. Si mnakumbuka hiyo eh? Kuna kitu kwa Kiswahili wanakiita kunuiza, ni kutamka, lakini kwa lugha ya Kiingereza is to cast a spell. Haya maneno yote wameiga kwa Mungu. Mungu alimwambia Musa, nenda ukawaambie mwamba. That is to cast a spell. Speak to the rock. Talk. Hajamwambia omba. Hajasema ukifika pale sema kwa jina la Yesu mwamba utoe maji. Hajasema hiyo. Asema wewe nenda zungumza tu. Na niwaambieni kuna vitu vingine mnahangaika navyo, unapiga magoti, unafunga na kuomba, havina haja ya kufunga na kuomba, vingine ni kuzungumza tu. Na ingekuwa hapa anayekufundisha ni malaika ameshuka kutoka mbinguni, ungesema we malaika hujui ya duniani. Anakufundisha David Mbaga, anakula ugali na sukuma wiki. Ni binadamu kama mwenza, ya kama wewe tu. Usije ukanitazama ukasema au yeye hapitii shida. Na mimi napitia shida kama wewe, ninachokufundisha naishi. Nikuletea mafundisho ambayo mimi siishi, nitakuwa nafanya maigizo. Nikajiunge na kina mama Kayai. Si ndio hivyo jamani? Tunafanya maigizo. Lakini kama nakwambia hivi ninavyokuambia ndivyo ninavyoishi. Mimi nikipata shida kuna saa ninaomba, kuna wakati siombi, ninatamka na vinatokea. Huyu Yesu ambaye ninaongea habari zake, ninataka nimlete kwako. Hamilikiwi na Mbaga. Hapana, ni wa kwetu wote. Nguvu ambayo amenionyesha naweza kukuonyesha na wewe ukiamini. Shida tukisoma Biblia ukiona miujiza mikubwa unasema hii ni ya wale. Mimi Hey. Natamani tukifika siku ya Sabato tumebadilisha mtazamo kabisa.
Ukipata muda ingia YouTube kaangalie siku tunafunga makambi ya Nyakanazi ambayo ndio nimemaliza nikaja hapa. Nilienda kupumzika nyumbani nikaja hapa. Nenda ukaangalie siku ya kufunga makambi. Mambo makubwa yalitokea. Napokea shuhuda mpaka leo. Watu wameona mkono wa Mungu. Kinachotuzuia tusione mkono wa Mungu ni mashaka. Mungu ni mwaminifu. Waadventista Sabato, nendeni mkasome kitabu cha Desire of Ages. Nenda kaangalie chapter Go and Teach All the Nations. Mwishoni mwishoni kule. Ile chapter isome ukiwa umetulia, usiwe na haraka. Soma vizuri ukiwa umetulia. Ellen White anapoelezea kuhusu nguvu ya Mungu ya miujiza, akanukuu fungu, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Anaendelea pale chini, anaongea maneno haya, anasema the gospel still possesses the same power. Why don't we see the results? Hii injili ina nguvu ile ile, kwa nini hatuoni matokeo? Mungu atusaidie. Somo la mchana wa leo linasema, kama unapenda we kuandika ya masomo, kama unapenda kuandika, andika maneno haya: jipime mwenyewe umesimama wapi. Usitafute mtu mwingine akupime, jipime we mwenyewe. Nafurahia kukosolewa, nafurahia mtu akiniambia mchungaji, rekebisha hapa, fanya hivi, nafurahia. Lakini napenda zaidi kujikosoa mwenyewe. Yaani nifike hatua na mimi niangalie niseme hii haijakaa sawa. Lakini Mungu akimtumia mtu kunirekebisha nafurahi pia zaidi. Kwa nini? Kwenye hii dunia hakuna mtu mkamilifu hata mmoja. Aliyezaliwa na mwanamke ana madhaifu. Ukitaka usiwe na madhaifu, uzaliwe vingine. Lakini kama ulizaliwa na mama yako na baba yako, una madhaifu. Lazima ufike hatua ujiangalie useme hivi, hapa niliposimama pako sawa? Nimesikia dada yangu mke wa mchungaji hapa akiongea kuhusu mambo ya kitabu kile cha uponyaji wa Mungu. Sawa? Akaelezea juu ya mambo ambayo yametokea hapa Kenya mengi tu. Sasa hivi story ni hiyo Shakahola, ndio story kubwa. Lakini kwenye mambo ya imani msifikiri kwamba haya mambo ni Kenya. Watu wengine wanasema Afrika inakuwa hivi kwa sababu ya umaskini, watu wanafuata dini. Na mimi nawauliza, niambieni habari ya Waco Texas ambako watu waliuawa kwa imani za kidini. Hao sio Afrika, wale ni wazungu. Waco Texas waliuawa watu wengi sana kwa sababu ya imani za kidini. Hii tatizo sio tatizo la Afrika, sio tatizo la Amerika, ni spiritual warfare. Inaweza ikatokea popote. Na kama watu hawatajua kusimama kwenye neno la Mungu, ni kweli sisi wachungaji tukisimama tuna influence kwenu, hiyo sikatai, Mungu ametupa hiyo kwa makusudi. Lakini mchungaji sio final. Final ni Biblia. Mpende mchungaji, weka nukta, lakini penda Biblia zaidi. Mchungaji atakufundisha atakayokufundisha, lakini mwisho nenda thibitisha, hivi alichoniambia pastor kipo kwenye nini? Mtu anakuambia funga siku 40 uende mbinguni, yeye anakula chakula na analalamika, yuko gerezani analalamika, wamenitesa sana maana hawajanipa chakula. Wewe si ndio ulikuwa unasema watu wasile? Mungu atusaidie sana. Unakuja unaona mpaka sadaka zinazotolewa. Usije ukanukuu vibaya ukasema mchungaji unakataa watu wasitoe sadaka. Watu watoe sadaka wakiwa na akili timamu. Usitoe sadaka ukiwa kwenye msisimko. Mimi naitwa kufanya promotion maeneo mbalimbali. Ikifika saa ya promotion huwa nawaambia watu hata kwaya staki saa nyingine. Maana unaweza ukasisimuliwa na wimbo. Ukajikuta umeleta mbuzi. Baadaye ndio unaanza kuwaza hivi yule mbuzi nilipeleka pelekaje? Kumbe waimbaji waliimba katika wimbo wao kuna fungu moja linasema ufichae mali zako utachoma moto. Ukasema nisije nikachoma moto, ngoja nipeleke. Hata nikifundisha vijana masuala ya mahusiano huwa nawaambia vijana wa kiume, hasa wa kiume ndio wenye shida. Wanaume by nature they are hunters. Na mwanaume anapo hunt anatumia trick yoyote anayoweza kutumia ili aweze kuhunt. Nawaambia hivi, ukitaka ukae na mwanamke kwa amani baada ya kumchumbia vizuri, usije ukamfanyia manipulation. Kuwa real.
Akupende katika reality, akukubali kwenye reality. Ukimfanyia manipulation utamuoa, ndio utakuwa umewini kumpata, umepata mwili wake, hujapata nafsi yake. Atakuwa na wewe hapo, mwili uko hapo, lakini nafsi yake haiko hapo. Maana anakuja kuona ulichomwambia sio. Unaenda kuchumbia, umemkuta binti wa watu anajua kusali sana, anapenda kwaya, ukasema huyu ndiye namtaka. Kumbe unataka tu mwili wake ili umuoe. Kwa hiyo unapofika pale unachukua Biblia 5 kanisani, umebeba zote. Kijana huyu Biblia 5, Bible commentary ziko hapo. Anaenda kwenye kiti akikaa hapo anasali sana moyoni kwanza, mama mama, tena anakaa kwenye sehemu ambayo anajua mama atamuona, mama wa binti. Ili binti akikataa, utamkataje mtu wa Mungu huyu? Angalia umesimama wapi. Usidanganywe na muonekano wa nje. Muonekano wa nje unadanganya. Uhalisia uko moyoni. Usidanganywe sana na jinsi mtu anavyoonekana. Mpe muda, mpe muda. Kiswahili kina madhaifu katika misamiati ifuatayo, lakini lugha ya mkoloni imeweka vizuri. Kuna tofauti kati ya character, behavior, sawa sawa, na habit. Kiswahili vyote ni tabia, lakini character ni kitu ambacho ni tabia ambayo mtu amezaliwa nayo, ni ya maumbile, ipo. Ukiangalia H ni H, A ni A, B ni B, ndio maana wanaziita characters. A character haiwezi kuchange. Unaweza kuitamka tofauti, lakini ukiandika ni ile ile. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo character ni mtu jinsi alivyo, haibadiliki. Behavior ni jinsi unavyobehave kulingana na mazingira. Nikienda Nigeria kuhubiri nitavaa kama wa Nigeria, lakini nikija hapa nikivaa kama wa Nigeria hapa Kenya, mtaanza kuniangalia mara mbili mbili, au na nguvu za uponyaji ametoa kwao. Kabisa. Pastor, kuna siku moja kama ulivyosema, kuna siku moja nilikuwa nahubiri nikapata jasho sana. Kwa nikampa signal mtu mmoja hapo kwamba niletee kitambaa cha kujifutia. Akakimbia akaleta kitambaa. Alipoleta kitambaa amechelewa kidogo, lakini akapambana akakipata. Nikawa najifuta na kile kitambaa. Baada hapo tukaingia kwenye maombi. Watu wakapona wengi sana siku hiyo. Sasa mimi sina habari, mtu mmoja akasema tuliwaambia, hamkuona kuna mtu alimletea kitambaa pale? Na kile kitambaa kilikuwa ni cheusi. Tangu wakati huo nikiwa kwenye pulpit situmii kitambaa cheusi, situmii kitambaa cha red, ili nisiwakwaze watu. Kwa hiyo angalia mazingira jinsi yalivyo. Mtu anaweza akabehave mbele yako, kumbe ana target. Habit ni tabia ambayo ni matokeo ya kurudia vitu, repetitions. Mimi nikifika nyumbani kwako, kama nilivyofika kwa mchungaji jana hapo, nikapelekwa kwenye kiti nikakaa, pastor akanionyesha kiti, na ni sheria na wewe nakufundisha pia ethics tu siku nyingine. Ukikaribishwa kwa mtu yule anayekukaribisha, muangalie na kuelekeza kukaa wapi. Usije ukajifanya tu unafika hapo unakaa, utakalia vijiko. Kwa hiyo wakati tumeingia nikamwangalia pastor, nikaona mkono wake unanielekeza wapi, akanielekeza sehemu ya kukaa. Nikaenda kukaa pale, nikala chakula. Mimi kwa tabia yangu, sio ya kwako, ya kwangu. Sehemu ambayo nakula chakula ugenini, nikakaa kwenye hicho kiti kwa mara ya kwanza, nitakaa hapo mpaka niondoke, labda nibadilishiwe, lakini pale najisikia comfortable, ndio kwangu hapo, najisikia hapa ndio kwenyewe hapo. Hiyo sio character, sio behavior, ni habit. Kwa sababu narudia rudia kukaa pale, naona kwamba ndio kwangu. Lakini ikatokea nikaambiwa hapafai tena, nitahama. Wakristo wengi ukiwaangalia wanapokuja kanisani utawaona kama ni Wakristo, lakini tutajua Ukristo wako imani yako ikiingia kwenye kipimo.
Tumezoea tunasema the Lord is good all the time and all the time the Lord is good. Hiyo ni kusema tunataka hiyo all the time definition. All the time, what does it mean? All the time. All the time maana yake ni kwamba nikiwa kitandani naumwa, the Lord is good. Hallelujah. Nikiwa na afya njema, the Lord is good. Nikiwa na pesa nyingi kwenye bank account, the Lord is good. Siku sijui huku Kenya mnasongesha eh? Inaitwa Fuliza eh? Eh. Si unachukua kwa Vodacom au kampuni yoyote M-Pesa, pesa yako imeisha, unachukua nyingine kidogo. Wanaita Fuliza eh? Si kule kwetu wanaita songesha. Kuna siku songesha nayo inakudai pesa nyingi na huna, au hiyo Fuliza. The Lord is good. Mtoto wako amefukuzwa school fees hana, the Lord is good. Wakati ziko nyingi, the Lord is good. Tusiongee the Lord is good mdomoni, tuishi the Lord is good. Kwa nini leo ukipata changamoto, umeomba Mungu hujapata muujiza, bado mtoto hajapona, au wewe mwenyewe hujapona, biashara haijakaa vizuri, kwa nini leo unafikiria kwenda kwingine usiseme the Lord is good? Muonekano wa nje na tabia halisi ni vitu viwili tofauti kabisa, havifanani. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 12. Angalia mafungu haya kwa haraka, na dakika 10 nimalize, nikizidiwa sana 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 12 hadi 15. Najua una tafsiri yako ulionayo, nikuombe andika alafu nisikilize. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Wewe ukisoma kile cha zamani kuna mahali kidogo hutapata point. Ukisoma NIV utapata. Kama una good news unaweza ukaifuatia hii, iko sawa sawa. Juu ya msingi huo mtu anaweza kujenga kwa dhahabu, fedha au mawe ya thamani. Anaweza kutumia miti, majani au nyasi. Iwe iwavyo, ubora wa kazi ya kila mmoja utaonekana wakati siku ile ya Kristo atakapoifichua. Maana siku hiyo itatokea na moto, na huo moto utapima na kuonesha ubora wake. Tukisoma hili fungu tunafikiri naongelea habari ya Yesu anapokuja. Laweza kuwa na maana hiyo, lakini every faith should be tested. Kila imani lazima ifanye nini? Lazima ijaribiwe. Umejenga imani yako kwa kitu gani? Biblia Kiswahili cha kisasa kimeweka maneno mazuri sana. Anaweza juu ya msingi huo, anasema juu ya msingi huo mtu anaweza kujenga kwa dhahabu, sawa, fedha, sawa, au mawe ya thamani. Anaweza kutumia miti, majani au nyasi, iwe iwavyo. Paulo anasema iwe iwavyo, mimi sijali, ila ubora wa kazi ya mtu utapimwa kwa moto. Sasa hivi hapa tukiweka tumetengeneza haya maua yetu jinsi tulivyoweka hapa, ili tuweze kujua uhalisia wake. Moto ukiwaka tutajua ndani yake wapi kuna chuma, wapi kuna plastiki. Wanandoa wote ambao mnaingia kwenye ndoa hivi karibuni, vijana, ndoa yako ina miezi 6 sijui na nini, nakwambia hivi ni rahisi sana. Sikiliza maneno haya, ili ndoa yako iweze kudumu lazima ipitie test. Bila test huna ndoa bado, wewe ni msanii tu. Tunataka tuone wakati mme wako hana pesa kabisa, wewe mama utakuwaje? Lazima ipimwe. Tunataka tuone wewe baba uliyemwambia mwanamke utamtetea mpaka mwisho. Tunataka tuone mmeingia kwenye ndoa, ndugu zako wote wamemgeuka mke wako, hawamtaki, wanakuambia fukuza huyo, utasimama upande gani wewe? Sasa hivi hapa tuna mambo ni rahisi tu, ni rahisi. Hiki kisa huenda mmekisikia cha vijana fulani wanajeshi wa Kisabato. Sijui kwa nini walifanya vile, mimi sijui. Siku nikiwakuta nitawauliza, maana najua wanaangalia masomo mara nyingi, huenda hata kuna siku nao wanasema huyu mchungaji anatusema sisi hapo. Ni katika kati ya hizi nchi za kwetu za Afrika Mashariki zilizoingia hivi karibuni Afrika Mashariki. Walienda kanisani, wale vijana ni wanajeshi, wamevaa yale magwanda ya kijeshi, wakaingia kanisani. Mchungaji anahubiri, wameshika bunduki, wakasema wale wote ambao wanasema kuna Mungu na wanaabudu tutawapiga risasi. Lakini ukisema Mungu hayupo umepona. Kwa hiyo tunawapa dakika chache. Kama wewe huamini Mungu na unasema hayupo na huna ibada, toka nje. Wakatoka watu wengi.
Akabaki pasta na wazee kama watatu wanne wamekaa. Wale vijana wakamwambia mchungaji, sisi tukuambie kitu pasta, sasa hivi endelea kuhubiri, hawa ndio Wakristo wanaokwenda wapi? Wale wengine wote ni fake, achana nao. Mimi hawa wanajeshi nataka nikutane nao niwaambie mlikosea sana. Hicho sio kipimo, kwa sababu takwimu zinanionyesha alibaki pasta, wakabaki na wazee kadhaa wa umri, sio kwa cheo. Sasa utaniangalia useme wewe mchungaji, kwa hiyo hapo unaona kuna shida, kuna shida kubwa. Kuna uwezekano mkubwa pasta aliona hivi nikimbieje wakati mimi ndo nawafundisha jipeni moyo. Ngoja tu nijikaze nibaki hapa mbele, liwalo na liwe. Tungemuuliza pasta angetuambia ukweli. Tungembana pasta tumwambie pasta tuambie ukweli wa moyoni, kwa nini ulibaki? Anaweza akasema nimetoka tu kuwafundisha uwe na imani hadi kufa. Nikaona hii aibu yote nitaipeleka wapi? Ukute hawa jamaa wanatutania tu. Hii kanisa sitaweza kuhubiri tena. Wale wazee tungeuliza, wazee mbona mlibaki? Huenda mzee angekwambia na miaka 80, 70. Nikimbie niende wapi? Si bora nijikaze kaze, kama wananiua basi sina pa kwenda. Lakini sio Yesu. La mwisho, nani aliyekuambia kanisani wanakuja wakamilifu? Wote hapa ni wagonjwa. Kila mtu ana ugonjwa, tumekuja kutibiwa. Tatizo la Laodikia ni kiburi. Laodikia anaumwa, lakini anakuambia siumwi. Laodikia ni kipofu, anakuambia naona. Unaambia Laodikia utagonga kwenye mti, niache tu bana, naona, usinishike mkono. Mpaka agonge pu. Hivi kulikuwa kuna mti? Mti ulikuwepo, nilikwambia. Nilikuwa nauona, nilikuwa tu nakujaribu. Wabishi Laodikia. Laodikia ni maskini, hana chochote. Ila ukimwambia nikusaidie hata 1000, nani amekwambia nina shida? Laodikia. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, ukitaka Yesu akusaidie, ondoa kiburi. Haleluya. Nasema hii na kulirudia tena. Ukikuta Roho Mtakatifu anakuthibitishia dhambi fulani, usijitetee. Unajua kuna kujitetea eh? Roho Mtakatifu anakuambia wewe una dhambi hii na hii na hii. Unamwambia ni ubinadamu tu, hata wewe si unajua bado tuna mwili na damu, tuko duniani humu. Straight. Ukiona Roho Mtakatifu amekuonyesha, acha kujitetea, mwambie ninakushukuru kunionyesha uovu wangu, ninakiri mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada. Umesimama upande gani? Kila kazi lazima ipimwe. Haleluya. Nilishahubiri, nazunguka maeneo mengi, nchi kadhaa. Unafika huko watu wanaambiwa kabisa amekuja Pastor Mbaga. Kuna watu wanasema tutamjaribu. Tutamjaribu tuone. Na nilishajaribiwa. Nilishaenda sehemu taa ikazimwa na sikuwahi kuigusa hiyo taa, lakini imezimwa. Na nilivyoenda kuigusa, no, ilikuwa ni taa iliwashwa, baadaye nikaenda kuizima. Nilipokwenda kuizima nikalala, ikawashwa tena. Wakaona haitoshi, wakasogeza begi langu la laptop, na anayesogeza humuoni. Utaendelea kukaa hapo. Hujanielewa. Wewe fikiria umekaa sehemu unasema ngoja nizime taa, unasikia sauti inakuongelesha. Usihangaike, nitakusaidia. Utakaa hapo? Au umekaa kwenye kiti umetulia kabisa, unasoma kitabu chako. Tena kingekuwa kitabu cha duniani sawa, Bible. Na ulishawaambia watu ukipata changamoto soma Biblia. Na wewe unaisoma kabisa. Alafu unashangaa mtu anakugusa. Ile ukigeuka humuoni. Unarudi kusoma. Unaguswa tena. Alafu unasimama. Alafu unasikia sauti inakwambia, hivi kumbe na wewe muoga. Utakaa hapo? Sasa kabla sijamaliza hii, maana tutaenda vizuri mchana, tutaenda kwa kina. Sikiliza hii.
Popote utakapokuwa, uone matokeo ya maombi yako au usiyaone, endelea kumwamini Mungu. Haleluya. Unajua, unaweza kusema sasa, mchungaji, nitamwaminije wakati sioni matokeo? Nataka nikwambie hivi, kuna tofauti ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ni maulimwengu mawili. Ulimwengu wa mwili ni huu unashikika, ni tangible, unaweza ukagusa. Huu ni wa mwili, unagusa, unaona. Tumepewa huu mwili ili tuweze kuexperience physical world, unaona kila kitu. Lakini ulimwengu wa roho ni halisi, lakini hauonekani. Wataalamu wa sayansi walioko hapa ambao wananisikiliza, wananifuatilia, unapoenda katika habari ya kupima sauti, kuna sauti ambazo sisi tunaweza kuzisikia kwa sababu ya masikio yetu yanaweza kusikia frequency fulani, lakini kuna sauti hatusikii kwa sababu masikio yetu hayawezi kusikia. Mbu anapokuja kung'ata, kuna mbu anayetoa sauti na kuna mbu hatoi sauti. Yule aliyekuja kung'ata wakati ule ukusikia, sio kwamba hakutoa sauti, ila vibration yake ilikuwa katika level ambayo masikio yako hayawezi kusikia. Kuna vitu vinaendelea hapa kwenye macho yetu haya physical, hatuwezi kuviona, lakini haina maana kwamba havipo. Hata hapa ulipokaa wewe mbele yako hapo kuna wadudu wako wengi sana, bakteria wanatembea hewani wengi. Kwani siku uliyopata ile flu ulijua bakteria wakati wanaingia uliwaona? Lakini si wapo na waliingia ukapata flu. Sasa mchungaji, unamaanisha nini? Majibu ya maombi yapo, ikiwa hujayaona sio kwamba hayapo, macho yako ndio hayajaona, lakini yapo. Mshike mkono jirani yako, mwambie elewa hiyo, yapo. Mnamkumbuka Daniel wakati anaomba siku 21. Ameomba, amefunga na kuomba, funga na kuomba, anaomba, anaomba. Siku 21 majibu yakaletwa. Malaika anamwambia, siku ile ulipoweka nia ya kuomba tu nilitumwa. Sasa wewe malaika, kama ulitumwa, umeacha nimefunga mpaka siku 21 zote hizi. Anamwambia siku ile tu wewe umeanza tu kuomba nilitumwa. Tatizo liko hapa. Wakati nakuja nilikutana na mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi tunayemuongelea, mkuu wa Uajemi, hatuongelei physical king, tunaongelea spiritual prince ambaye anatawala ufalme wa Uajemi. Ni nguvu ya kiroho inayotawala. Hapa nilivyokuja kwenye makambi ya kwenu, kuna mkuu wa utawala wa ile eneo wa kiroho ambaye haonekani. Na mimi ninapokuja hapa naye anauliza, huyu aliyeingia ni nani? Anakujaje? Ana ufunguo gani? Anakujaje kuhubiri hapa? Anakujaje kusumbua utawala wetu? Ndivyo na mimi lazima nimpe introduction, lazima nijitambulishe kwa mimi ni nani. Na mimi namwambia mimi ni ukuhani wa kifalme. Kaka yangu mkubwa anatawala mbinguni na duniani. Jina lake ni Yesu Kristo. Alafu nao wataniuliza prove kwamba wewe ni wa kwako, huyo kaka yako huyo, mna undugu na yeye. Na mimi namwambia kwa kuprove ninafunga utawala wenu. Haleluya. Lazima utoe uthibitisho. Umesimama upande gani? Umetoka Kisii, umekuja hapa kufanya biashara. Unapokuja hapa lazima uulizwe na watawala wa hapa wasioonekana. Umetokea Kisii ndio. Unakuja kufanya biashara gani? Biashara gani? We ni nani kwanza? Kabla hujajitambulisha. Ukijitambulisha nimetoka South Mugirango, wanakuambia watu wa kutokea huko hatuwaruhusu kufanya kazi hapa. Tunaanza kuelewana eh? Au nataka nikwambie mambo ya Ogembo? Hey. Basi naacha. Akamwambia hao hawafanyi biashara hapa. Na nikupe hii siri. Nenda na nguvu zako za kichawi katika maeneo yoyote. Lazima uchawi wa eneo husika watakuzidi nguvu. Sasa tunaendaje? Tunaenda kwa yule mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Paulo anamtaja mpaka unafurahia. Unajua Paulo ana lugha za kupendeza sana. Anasema ikiwa kuna enzi, mamlaka, vyote vilitengenezwa na yeye.
Kwa hiyo kama shetani anakutishia, mwambie shetani, unajua aliyekuumba wewe? Wewe, mimi niko na aliyekuumba. Unaweza kumkoromea aliyekuumba wewe? Ngoja nimalizie kwa hii. Nimewaambia hili somo litaendelea mchana vizuri. Nilikuwa katika kisiwa kinaitwa Mafia. Kule uende kwa ndege au uende kwa boti. Kwa nilienda kwa ndege. Tumefanya mkutano, tumemaliza, akaja mtu mmoja tunamuombea hapo. Alikuwa na nguvu za ajabu sana. Akaniambia, wewe kwanza umekuja hapa kutusumbua, na wewe tunakujua. Na kwa sababu umeharibu vitu vyetu, tunajua sehemu ya kukupata. Na huwa mimi sisikilizi mashetani yakiongea, kwa sababu moja ya silaha ambazo mapepo yanatumia ni maneno. Kwa hiyo ukisikiliza sana wanakumaliza nguvu. Waombaji nawapa kama tahadhari. Mnaweza mkasikia tu mnaomba pale, alafu anasema kati ya nyie waombaji watatu mmoja wapo ana dhambi, niziseme? Mwisho anasema tujichunguze kwanza. Ile majichunguza huku umeshasababisha madhara kwa mtu. Sasa nikaendelea na maombi, niko na shemasi, tukaendelea na maombi. Baadaye wakasema ukirudi tutaangusha ndege. Kaendelea na maombi, yule mgonjwa akapona. Nilikuwa naondoka jioni yake. Mimi katika ndege ambazo sipendi ni vile vindege vidogo. Huwa napanda vile vindege kwa shida. Kama ikitokea sina njia nitapanda, lakini sivipendi. Tumepanda, tuko hapo. Vile vya watu, tulikuwa ni watu 8 kama sijakosea, 8 au 9. Mimi nikawa nimekaa siti ya co-pilot. Pilot ni mzungu yuko hapa. Cha kwanza nikamsikia wakati anahema hivi, harufu kama ya pombe hivi kidogo. Nikasikiliza kidogo sana. Baadaye nikasema labda alipaka spiriti kwenye ndevu wakati ananyoa, ndo najifariji. Safari ikaanza. Tunakaribia Dar es Salaam. Nikamwona pilot anavyohangaika kutua. Na uzuri wa sisi wa Afrika ni kwamba ukiwa umekasirika ngozi yako iko vile vile. Ukiwa una stress ngozi yako iko. Wenzetu wao wakichanganyikiwa unaona anaanza kuwa red. Anahangaika hangaika. Huku nyuma ninaangalia wengine wenzangu nao kule naona watu wameshajua hapa kimeumana hapa. Akapambana, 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 akapambana. Sauti ikaanza. Nikwambie shetani ni spirit. Hata ndege anapanda. Akaanza kuniongelesha kabisa, tumekupata. Si tulikuahidi? Ndio shughuli tumeanza. Na usipoangalia unaanza kutubu dhambi zako zote sasa. Unajua kwenye ndege ikitokea shida, kama ingekuwa watu wanaenda mbinguni kwa matendo, wanaenda wote. Ila ile toba mimi siamini sana, maana ni toba ya woga. Watu wanatubu kwa kuogopa tu. Tunataka utubu kwa kujua dhambi. Utubu kwa majuto kutoka wapi? Tunaiangusha sasa. Jamaa anapata tabu, anajaribu kupanda, anajaribu, anahangaika. Akajaribu kama kushuka kidogo, baadaye akarudi tena. Basi kabidi tu aseme, jamani nimejaribu sasa na kwenda kujaribu tena mara ya mwisho. Ikikataa basi tutaangalia namna nyingine ya kuondoka eneo hili, maana hali ya hewa ni mbaya. Baadaye kale kasema nikasema si tumekuweza. Hiyo nikasema hivi kumbe na mimi namsikiza shetani eh? Huu ujinga nimeuanza wapi? Na ninashukuru Roho Mtakatifu ndiye aliyenisemesha kwamba wewe mtoto, siku hizo unamsikiza shetani, unisikilizi mimi. Nikaongea moyoni mwangu nikasema, Yesu, nisamehe kwa kumsikiza shetani. Hebu niambie wewe unasemaje? Akanambia bado nina kazi na wewe haijaisha. Haleluya. Sasa kama kazi haijaisha, hayo mawimbi, hayo mawingu yote si nimeumba mimi. Relax. Nilivyoanza kurelax, nikamtazama shetani. Na somo langu lipo kwenye YouTube, nasema mjibu shetani kibabe. Shetani sio wa kubembeleza.
Eti namwambia ondoka shetani, nenda shetani, unanikera, ondoka shetani. Nikamgeukia pale pale kwenye fikra zangu. Maana Paulo anasema tunateka nyara fikra, tukiangusha ngome. Zile ngome ziko akilini mwako. Hapo ndio sehemu ya kwanza. Nikamgeukia kwenye akili yangu nikamwambia nenda nyuma yangu shetani. Baba yangu amemuumba huyu pilot. Baba yangu ameumba na haya mawingu. Baba yangu ana control weather. Na relax. Baada ya hapo nikasikia ile bwana anasema jamani, tunatua salama, hali ya hewa iko nzuri. Tukashuka. Wakati tumeshuka watu wote wakampigia makofi, wakapiga makofi, wakapiga makofi kweli kweli pale kumpongeza pilot. Na rohoni mwangu nilitamani kusema kitu, lakini uoga wa kibinadamu unanishika. Pale pale nikavaa ujasiri. Ujasiri ni wa kuvaa, haupo kwa asili, lazima uvae. Nikageuka pale pale wakati ndege inaendelea kutembea ili katulie, nikageukia wale watu nikamwambia, sikilizeni wote mlioko hapa, pilot tumempongeza, lakini tumeshushwa hapa na Mungu. Sasa kuna mzungu mmoja naye kichwa mbovu akaniangalia akasema, Mungu ndiye alikuwa anaendesha hiyo. Lakini tulipotoka yule mzungu tukawa marafiki. Nikamwambia nataka nikwambie nilichokuwa nakifanya wakati ule, nyie mlikuwa hamna habari, nilikuwa ninaomba, nilikuwa nafanya. Yule bwana akaanza, tukaanza kuwa marafiki. Namshukuru Mungu ni marafiki mpaka leo. Na anajifunza neno la Mungu. Kuna nguvu katika kumwamini Yesu. Natamani wote mlioko hapa, kila mmoja baada ya makambi haya aondoke akiwa na ujasiri. Lakini swali, imani yako inajengwa ukiwa umesimama wapi? Tutaanza kuangalia vizuri ikifika hapo jioni, somo la jioni, tuanze kuona maeneo hatari ambayo hutakiwi kuweka imani yako. Ukiweka hapo, Waswahili wanasema imekula kwako. Na kuna maeneo ambayo ukiweka imani hapo unapata faida. Kuna maeneo ukiweka ni hatari. Watoto wote ambao nisikiliza, hata haijalishi umri, mtoto wako ukimfundisha imani katika huyu Mungu, atasikiwa akiomba kwa lugha ya kwake ya utotoni, na Mungu anakwenda kutenda. Kama hunielewi, siku ukifika mbinguni mtafute Hajiri umuulize, siku ile Ishmaeli anakaribia kufa, ulimsikia akiomba? Atakwambia nilikuwa tunasikia kama anafanya sikujua, lakini nikamsikia malaika akisema nimeisikia sauti ya mtoto. Kumbe kuna saa Mungu anasikia hata hiyo Kwa Mungu anaitafsiri. Haleluya. Nataka ufikie level ambayo kuna saa unaenda kwenye maombi, unashindwa cha kusema, unabakia tu kutoa machozi yako, lakini Mungu anaelewa kusoma codes za machozi. Anasema hili ambalo limeshuka hili ni drop moja, lakini ndani yake ina maneno yafuatayo: msaidie mume wangu. Only single drop ina maneno msaidie mume wangu, saidia biashara. Mungu anajua kusoma. Daudi anasema, ewe Mungu uyatunzae machozi yangu katika chupa. Naomba usimame. Imani yako imesimama wapi? Kitu cha kujiuliza. Kila siku tutakuwa na maombi maalum, lakini pale kwenye hili box unaloliona hapa kwenye hii spika yetu hii, hapo utaandika barua yako kwa Yesu. Ieleze tu unavyojisikia moyoni mwako. Tumbukiza kwenye hilo box letu. Likijaa tutahamisha. Lakini jioni ya siku ya Jumatano tutachukua hilo box na wachungaji wote walioko hapa, tutakuwa tunafanya maombi. Hatuna maana ya kwamba Mungu anasoma karatasi. Hizo karatasi ni simbo, ni mfano wa moyo. Ila huyu Mungu ni complicated. Anaweza akatenda mpaka ukashangaa kwa staili ya kwake. Lakini kuna siku ambayo wale ambao Mungu amewatendea miujiza wakati uliopita, makambi yaliyopita, makambi haya, simama, toa ushuhuda. Ushuhuda ni kati ya silaha za kummaliza shetani. Mungu anakutendea alafu umenyamaza kimya? Hapana. Ushuhuda maana yake tunataka kumtangazia shetani, huyu Mungu wetu anatenda mpaka leo.
Haleluya. Lakini kwa mchana wa leo, ikiwa kuna mtu yuko hapa ambaye hivi tunavyoongea katika mwili wako kuna maumivu yoyote, mimi sitaki kuyataja ya kitu gani, ila kuna maumivu na hivi unayasikia, njoo hapa mbele, tembea. Hata sitakuuliza ni maumivu gani, sitaki kuyajua, ila hivi tulivyo unasikia kuna maumivu ya ugonjwa wowote, tembea uje hapa mbele. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Naomba unisikilize kabla ya maombi. Shetani asikupe stress yoyote sasa hivi hapa kuhusu imani yako ni ndogo, imani yako, hayo mawazo yasije akilini mwako. Kuna kitu ambacho nahitaji ukielewe Mungu anakwenda kufanya ili kuikuza imani yako. Kwa hiyo sasa hivi hapa ulivyokuja hapa mbele, usitegemee imani yako kabisa. Haina kitu, usitegemee, usihangaike na hicho kitu, hakitakusaidia. Sasa hivi tegemea imani ya Yesu Kristo peke yake. Najua umekuja hapa, huenda kuna mashaka yanakuja akilini mwako, anakuambia hivi kweli wewe utapona? Achana nayo. Hiyo kitu futa kwenye akili yako. Hapa hujaja kwa ajili yako, umekuja kwa ajili ya Kristo. Mungu anahitaji akuthibitishia anafanya kazi mpaka leo. Haleluya. Kwa nini mchungaji umesema haya maneno? Kitendo cha wewe kupiga hatua kuja kimetosha. Yaani hivyo tu imetosha mchungaji? Imetosha kwa sababu zifuatazo. Biblia inasema ukiwa na imani kama punje ya haradali unaweza kuhamisha mlima. Punje ya haradali ni kama saizi ya sukuma wiki. Ile mbegu ya sukuma wiki ni saizi ya haradali. Kama imani saizi ya sukuma wiki inahamisha mlima. Sijui kama unanielewa. Saizi ya punje ya sukuma wiki inahamisha mlima. Je, imani ambayo ina saizi ya mbegu ya muhindi? Hujanielewa bado. Ili uhamishe mlima haitaki imani kubwa, ni saizi ya kale kambegu ka sukuma wiki tu. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kutembea kuja hapa umeonyesha imani, na hiyo imani inakwenda kufanya kazi. Kwa nini kuna wakati mwingine nasema hata kama una mashaka njoo? Kwa sababu zifuatazo. Wakati fulani tukitembea mbele tukiamini imani yetu na muujiza ukatendeka, tuna hatari ya kujisifu sisi. Nilikuwa na imani sana ndiyo ilitokea. Lakini kuna saa Mungu anakutendea katika mashaka yako, ili hata ukishuhudia useme jamani, ni Mungu kwa 100%. Bado kuna mtu ananitazama sema mchungaji, lakini Biblia imesema ukiwa na imani. Na mimi nakuuliza maswali yafuatayo. Kuna mtu alipelekwa pale ili aponywe na Yesu Kristo. Mlango ulikuwa umefungwa, na pale juu kabisa ilikuwa ni dari ilitobolewa ili yule mtu ashushwe. Yesu anasema, mwandishi anaandika vizuri, anasema Yesu alipoona imani yao akamwambia mgonjwa. Hajasema alipoona imani ya mgonjwa. Mgonjwa alikuwa hana imani, lakini Yesu aliangalia imani ya wale waliomleta. Kuna wakati imani yako haitoshi, hakuna kabisa. Lakini ikiwa katikati yetu kuna mtu mmoja tu ambaye anasema ninamwamini Yesu, imani yake inaweza kuniaffect mpaka mimi mwenye mashaka wakati huo. Mungu atusaidie sana. Tunapokwenda kuomba sasa hivi, wewe sehemu yoyote maumivu ulionayo, tegemea imani ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Fumba macho yako sasa. Ninakuachia dakika chache ukiwa umefumba macho. Mwambie Yesu ile shida yako sasa. Ndani ya moyo, mtu yeyote asisikie. Endelea kufumba macho yako, mwambie Yesu ile shida yako. Usijiulize itaondokaje, sio kazi yako.
Usijiulize inaondoka lini, sio kazi yako. We kazi yako ni kumwambia basi. Baada ya kumwambia, usisikilize maumivu yako, ila ndani ya moyo wako sasa mwambie asante kwa kuwa umeniponya. Pingana na fikra inayokuambia maumivu yapo. We mwambie Yesu asante kwa kuwa umeniponya tayari. Wanaofuatilia kwa njia ya YouTube, fanya hivyo hivyo kama tunavyofanya hapa kwenye mkutano. Yesu anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, na asione shaka nafsini mwake, ila aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, ndipo yatakuwa yake. Uponyaji ni wako sasa. Ninakutukuza Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninakutukuza kwa sababu watoto wako wamekuja hapa mbele. Hawakuja kwangu. Kama ni mimi ambaye nimewaita, wasingeliweza kuja kwa sababu sina sauti na kauli nzuri ya kuwaita. Umewaita wewe, nami ninakuita sasa katika mkutano huu na kwa wale wote wanaoangalia kwa njia ya YouTube na kuita kwa ajili yao, jithibitishe kwao ya kwamba upo. Waonyeshe leo ya kwamba unatenda. Waonyeshe ya kwamba hujapungua, hujawahi kutuacha. Sisi ndio tulikuwa na shida ya mashaka, lakini kwa kitendo cha kutembea, kwa kitendo cha kusikiliza mahubiri kwa njia ya mtandao, imetosha kuonyesha ya kwamba tunakuamini. Tenda sasa. Hayo maumivu yaliyopo katika mwili wa mtoto wako yapotee sasa. Nami ninayaambia maumivu, sikia neno la Bwana, ondoka katika mwili wa mtoto wa Mungu sasa. Mwache kimya kimya. Acha mtoto wa Mungu afurahie makambi haya. Acha mtoto wa Mungu aingie kwenye sherehe, asiwe katika maombolezo. Ninakutukuza mfalme wa wafalme, kwa kuwa maumivu yanatoweka sasa. Asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa maumivu ya mgongo yanatoweka. Asante Yesu, maana hiyo spinal cord inatengenezwa upya. Asante maana tumbo linaponywa. Asante maana hata wale ambao biashara zao zilikuwa zinasumbua wanauona mkono wako sasa. Ninakutukuza kwa kuwa tayari umetenda. Pokea sifa. Na kila ambaye ameona muujiza wake sasa, akitoka hapa akawasimulie na wenzake, akiwaambia Bwana Yesu anatenda hadi sasa. Ninakutukuza mfalme wa amani, kwa kuwa umetenda yote haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.